Kiptangwanyi, alafu inateremka mpaka Tangi Mingi huko, Tangi Tano ama sijui Tangi ngapi, si ndio? Hiyo barabara nimeambiwa ni karibu kilomita 25. Hiyo barabara nimekubali, next month tunakuja kuanza kujenga. Tunafanya saa hizi, tunaendelea na procurement, tunatafuta mtu ya kujenga hiyo mahali, sawa sawa. So kufikia mwezi ujao mimi nitarudi hapa kuanzisha ujenzi wa hiyo barabara, kwa sababu na nimesikia vile Jane amesema ya kwamba ikifika huko mbele tuunganishe na ingine huko huko mbele ndio iende kufikia Naivasha, ndio safari yenu hapa ikuwe rahisi. Vile vile gavana wenu amesema kuna barabara ile ya Elementaita, eh? Na hiyo barabara pia ilikuwa na kontrakta mwingine mjeuri anaitwa Nyoro. Mimi nimesikia kwamba mnasema ati huyo Nyoro tumfukuze. Sasa nyinyi mumechelewa kwa sababu huyo Nyoro, kwani mlikuwa mnafikiri mimi nilikuwa nafanya kazi gani last year? Huyo Nyoro nishamfukuza tayari, ameondoka. Ile kitu mimi nafanya sasa ni kutafuta contractor mwingine, si ndio? Kwa sababu ameshindwa kujenga daraja, badala ya kujenga barabara amejenga potholes. Nasikia potholes ni mingi kuliko barabara, na hiyo sio kazi tulimpatia. Tulimpatia kazi ya kujenga barabara na daraja. So kwa sababu ameshindwa, tumeshamsafirisha tayari, na nimemwambia Waziri Murkomen ya kwamba apange sasa tuweke contractor mpya pale, si ndio? Na nilisikia fununu, sijui kama kuna ukweli, kwamba huyu Murkomen ati ni shemeji yenu karibu na hapa. Ni kweli? Basi nimejua vile nitafanya. Sasa huyo nitaenda na nyinyi msionee mtu huruma. Asipopanga hii kazi, ule mtoto wenu mwende mchukue. Ama namna gani? Kwani shemeji kazi yake ni kufanya nini? Si ni kupanga kwa wasemeji mambo ikae sawa sawa. So hiyo ni mzuri. Nilikuwa nakotaka tu kuconfirm kwenu